Kuleni chakula hicho.
Washasema wameshiba. Sio chakula baadaye. Eh? Wacha waende tu wakapumzike. Nenda mkapumzike. Mtakuja kula baadaye, sawa? Wacha watoto labda wameshiba. Unajua wakitoka huko mara anakula embe, mara anakula chungwa, wanakuwa wameshiba wale. Wao wakiwa na sasa hivi awali hapa, basi watakula baadaye. Wacha wakapumzike mke wangu.
Mume wangu, tabia yako siipendi. Tuheshimiane mbele za watoto. Usitake kunijua undani mbele za watoto. Tuheshimiane. Kuna mkwe wetu hapa. Mimi nimetenga chakula mtu mzima. Watoto wadogo kama hao wanasema wamenawa kabisa, alafu wanashindwa kula. Na wewe unawaambia wanyanyuka waende nao watakula kwa muda wanaotaka. Hizi si dharau hizi.
Mama.
Tena wewe ndo nyamaza. Hajira unaniuzi, unawadekeza sana hawa watoto. Ukija kupata kwako itakuwaje?
Basi nisamee mimi.
Sina shida.
Mke wangu, nisamee mimi.
Nipo ndani.
Haya.
Isingekuwa yule babu, sijui ingekuwaje. Maana bado kidogo tu tuingie kwenye mtego wake.
Sasa hivi inabidi tuwe makini sana na yule bibi. Maana kwa kile tulichofanya jana usiku lazima atataka kulipiza kisasi. Hivyo vita ndo kwanza inaanza. Sasa ni mwendo wa kuviziana tu.
Sema yule bibi anaonekana na roho mbaya sana. Anaweza hata akatuwekea sumu. Ila si 45. Hatujawahi kushindwa. Sisi sio 32 chekelea. Kila kitu si narusha na paisha. Ona smile.
Kama kawaida haina ufagio. Atavyokuja ndio tutavyompokea. Chewa so.
Baridi hapo kwenye chewa tu.
Shika.
Mbona unakuwa kama 45 wewe? Ndio vitu gani sasa hivi? Mbona vidogo? Unatakiwa ukinde, unakinda. Umeshindwa kuchukua hata kreti la soda.
Wewe kibonge. Acha tamaa, utauponza. Tuondoke.
Nyinyi wapumbavu. Yaani nyinyi watu wanatafuta ungo ndani, nyinyi mmezitoa nje huku mnachezea. Kwanza ndo michezo gani ya kuchezea ungo? Hamjui kwa inaandaliwa chakula hiyo. Alafu nyinyi mnapandisha kabisa miguu yenu. Kwanza pelekeni ungo ndani. Kwanza na hela za kununua hivyo vitu mmetoa wapi? Pelekeni kwanza hizo ungo ndani. Alafu mimi na nyinyi tutamalizana, mniambie vizuri mmepata wapi hela za kununua hivyo vitu.
Shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Marahaba. Mbona hivyo wanangu, mna shida gani?
Mama, sisi leo hatujisikii kula wali. Najisikia kula chips.
Sasa mbona leo sina hela wanangu? Labda chips kavu tu.
Sawa mama, hizo hizo chips kavu na jilembwasa.
Asante mama.
Haya, waite wanao waje kula. Ha? Chipsi? Nani amewapeni hela kununua chipsi nyinyi?
Ni mimi mama. Niliwapa pesa kununua chips kwa sababu walisema wajisikii kula ubwabwa.
Hajira mwanangu, mbona unanikwaza hivyo? Na kwa nini utumie akili wewe sasa hivi mtu mzima? Eh? Hajira, unapenda kumaliza hela wewe? Hela zako hazina kazi, si ndio? Eh? Yaani unaharibu chakula kama hivi. Tumeingia jikoni, tumepika vitu vya gharama.
Mama, kwani nimesema kitupwe? Si watakula hata baadaye.
Baadaye unakula nini michipsi kama yule wanunulia? Baadaye unakula nini hawa? Unajua umenikwaza sana leo mwanangu. Hamna siku ulonikwaza kama leo. Na kama umenichoka pa kwako niambie.
Sasa hayo yote yametoka wapi?
Kama umenichoka pa kwako naomba uniambie. Kila nikipika chakula watoto unawabadilisha. Kila nikifanya hivyo watoto unawabadilisha. Kama umenichoka kwako niambie.
Mama, lakini hawa ni watoto.
Kwa hiyo kama watoto, watoto wa jicho. Watoto wa jicho? Eh? Na kuuliza watoto wa jicho. Watoto wa jicho tu wanatolewa na mambo yanakaa mazuri. Watoto gani wasiosikia? Watoto siwatilia chumvi wakakolea hawa. Watoto sio kamulia ndimu wakakolea hawa. Nimechoka Hajira.
Naomba nirudishe chakula jikoni mama.
Utajijua mwenyewe, si ndio unaitoa hela.
Chips kununua ni wengine, kasirika kasirika wengine.
Vipi tena? Mbona makasiriko?
Kwani kuna shida?
Yaani viazi vitamu. Sijui ampigia mafuta gani yani.
Huyu atakuwa Mama Arafati huyu, maana tulipoenda kununua tumemkuta yeye. Anajua sana Mama Romboso.
Mwenye wivu waje nyani.
Ana kijana wake yule ambaye anapikaga naye mtoto wa kiume, ila anajua.
Wewe acha tu. Yaani hapa ni kujilombosa na kujikosea.
Na kuna watu watajua kweli.
Mke wangu, hapa Dar es Salaam tumekaa muda mrefu sana, na kule nyumbani mazao yetu yanaweza yakaharibika.
Amen.
Basi tufanye mpango tuondoke.
Sio kweli. Yaani ndo kwanza mme wangu nakoga maji ya mjini naanza kutakata. Unanambia tuondoke kijijini mazao yanaharibika. Tumekuja lini hapa? Hata miezi miwili mitatu bado. Leo unaniambia turudi kijijini? Mimi kijijini sirudi saizi. Na wala hayo mazao hayawezi kuharibika kwa wakati huu. Mimi siendi kokote. Niko hapa kwa mwanangu na kula zangu wali, nyama na koga maji yananiingia, mambo ndo kama hivi. Niende wapi? Huo wivu. Ushanaona mimi napendeza, unaniambia nirudi kijijini ukanichoshe tena, nikalime, niache nipumzike. Utanitoa kifua mimi wewe, sitaki.
Lakini sisi lengo letu kuja hapa kumwangalia mtoto na wajukuu, na tushaangalia, tushakaa nao, tushafurahi nao. Sasa wakati tukurudi nyumbani tukafanya shughuli zetu. Hebu tuondoke bwana.
Kweli babu. Kwa huu muda mliokaa huu, alafu kiangalia mazao yenu yanaharibika, ni bora muyawahi. Anaweza karibika zaidi. Ndeni mkayaokoe. Unaona semaje babu?
Kabisa. Ni bora tu muende, kwa sababu msipoenda shamba lenu litakuwa halina mwangalizi na mtapata hasara kabisa. Kwa hiyo ni bora muende.
Wajukuu wangu bwana, nyie mna akili sana nyinyi.
Mnajua maisha. Na naamini nikirudi tena mara ya pili mtakuwa na maisha mazuri sana. Hebu mwambieni bibi yenu huyu. Lakini anang'ang'ania tu Dar es Salaam hapa wakati kule mazao yanaharibika. Hebu mwambieni bibi yenu huyu.
Ni kweli bibi, anayosema babu ni ukweli. Haya mazao ni jasho lenu, hivyo hamwezi mkaacha nguvu zenu zikapotea bure. Sisi wenyewe hatupendi muondoke kwa sababu tumeshawazoea sasa, na endapo mkaondoka tutawamisi sana. Ila ndio hivyo, hakuna jinsi, inabidi muyawahi mazao yenu.
Tutakukumbuka sana bibi. Tutakukumbuka sana bibi.
Tena ukienda Mbondole tutakukumbuka sana.
Kesho jiandae, tutaondoka. Ukitaka usitake tunaondoka. Umesikia? Mimi ndo naamua. Sio ndio upumbavu wako.
Afadhali sasa ile bibi linaondoka, maana alikuwa atunyima amani sana hapa nyumbani.
Mwache arudi kwao Mpondole huko akakimbizane na manyani, maana alikuja kwa kasi sana, hakujua mji una wenyewe. Kesho asubuhi na mapema. Msanga. Dakika za jioni kabisa.
Naweka dawa hii, mume wangu atakapokunywa tu asahau mambo yote ya kurudi kijijini. Nitakachomwambia ndo atakachonisikiliza. Hamna tena kwenda kijijini wala wapi. Nitakachomwambia ndo hicho hicho anisikilize.
Mke wangu,
Be,
ushajiandaa na safari?
mume wangu, umeniagiza maji. Kunywa kwanza maji, alafu ndo tuongee hizo habari za safari.
Inatosha. Jasho hili.
Mjini huku joto kama nini.
Joto. Mke wangu,
Abe
nilikwambia nini vile?
mume wangu kweli unazeeka. Wewe si umeniambia nikuletee maji ya kunywa. Ukimaliza kunywa maji uende chooni ukaoge. Si ndio ulivyoniambia hapa?
Nisamehe mke wangu. Sio watu wazima tena.
Kawaida.
Umri.
Umezeeka mume wangu.
Umri tena.
Hey, tumetoka mbali wewe.
Kwa hivyo siniache tena uzee kama huu.
Nani kasema? Mimi nikakuachia mume wangu tulikotoka mabonde na milima. Mishale kwa mawe mpaka hapa tulikofika. Subutu.
Nakutegemea wewe ndio wakunizika mimi.
Na wewe unizike mimi.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Haya, acha nikaoge basi.
Ah, sawa baba.
Maji ushaweka?
Nimeyaweka bafuni maji.
Haya.
Ni madogo. Hebu leteni 200 zenu za shule hapa.
Tuwape hela? Mmetufanyia kazi gani? Hebu jishikilieni watoto wa kiume nyinyi. Mkipenda penda vabule mtaolewa.
Yaani badala ya mfanye kazi mtafute hela, mnakaa tu kuvuta mibangi.
Yaani tunaongea kistaarabu, nini mnachukulia baridi? Hamna nataka kutumia nguvu.
Ni kitu gani kinaendelea hapa?
Hawa hapa walitaka kutukaba. Kwa hiyo sisi tulikuwa hapa tunawasomea kesi.
Na mmefanikiwa vipi kuangusha watu wakubwa kama wale?
Ni vitu vya kawaida tu hivi.
Basi ngoja sisi tuende shule.
Ina maana babu bado hujaondoka?
Kuondoka kwenda wapi?
Jana si mlisema kwamba mnaondoka kwa mashamba yenu yataharibika. Na maana umesahau.
Mashamba gani tena?
Mnashangaa? Mnashangaa nini? Mtashangaa sana mwaka huu. Hapa bado tupo tupo sana mpaka 2027. Tunadunda mpaka 2030. We.